Wanatarajiwa watu hawa kutekeleza majukumu yao mahali walipopangwa, wawe makini katika kutumia elimu walionayo, uzoefu waliopata, lakini zaidi sana wamtegemee Roho Mtakatifu, wawe watu wa maombi. Tunataka wajifunze neno la Bwana na kusimamia familia zao na kuishi maisha ya ushuhuda. Hayo ndio matarajio yetu makubwa tunapoamuru watu katika kazi hii ya Bwana wetu. Lakini niwasihi kila mtumishi afanye kazi yake kwa mikono yake, ajibidiishe kujishughulisha, awe mfano, sio kuhubiri peke yake, lakini kwa kazi za kiuchumi, mategemeo ya Wakristo wake ni elimu atoe ya jumla na kwa mifano, ili tu kusiwepo na hali ya uvivu, maana kibibilia uvivu ni dhambi, ni tendo baya sana. Kwa hiyo niwahimize wawafundishe watu na wao wawe mfano wa kuigwa.
Mungu anapokupa kutumika, kama pana kashamba usiseme mchungaji sio mtu wa kushika jembe, shughulika. Yaani nataka kusema baraka za Mungu zipo, neema ya Mungu ipo, lakini uwe na sahani ya kupokelea neema ya Mungu, ya kupokelea baraka ya Mungu. Sahani ndiyo shamba, sahani ndiyo kufuga nguruwe, sahani ndiyo kufuga kuku. Hiyo ni sahani ya kupokelea baraka za Mungu. Huwezi kupokea baraka za Mungu huna sahani.
Nina hakika kwamba Mungu ni mtendaji wa kazi zangu, na kama ambavyo katika kitabu cha Yuda katika ile sura ya kwanza mstari wa 4 anavyosema kwamba kuna watu waliojiingiza kwa siri katika huduma hii. Nina imani kwamba nitakwenda kufundisha na kuelekeza akili za watu kumtambua Mungu na kuwajuza kwamba kuna aina tofauti tofauti za mafundisho ambayo sio mazuri, ni mapotofu yasiyomfaa Mungu. Ninaahidi kwamba nitakwenda kuitenda kazi hii kwa sababu mafundisho haya nimeyapokea kwa ufasaha kabisa na nina uwezo wa kufanya hivyo, na ndio maana dayosisi yangu imeniamini na kunipa nafasi hii tena mara tu baada ya kumaliza mafunzo yangu ya theolojia pamoja na kozi ya psychology katika chuo chetu. Namshukuru Mungu.
Mama mchungaji asibaki nyuma, aungane na mume wake. Na kikubwa cha kwanza, jukumu la kwanza la mke wa mchungaji ni maombi, kumwombea mume wake, kuombea familia yake. Kama mlivyosikia katika somo la kwanza, kuna wajibu mkubwa nyumba ya mtumishi kwa malezi ya watoto na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo jukumu la kwanza kupiga magoti, kumwombea mume wake, kuombea familia yake na kujiombea yeye mwenyewe, na kwa maana usimamizi wa nyumba yake kwa maombi.
Mimi nimelipokea vizuri na tunamshukuru Mungu ametutendea, kwa sababu kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Zaidi mimi nitakachomsaidia, nitapiga magoti na kumwombea, maana Mungu wetu hashindwi na chochote.
Kanisa, wito wangu ni kwamba tushikamane na watumishi wa Mungu kwa sababu nao pia wanahitaji sapoti yetu ya maombi, sapoti ya kuwatia moyo kwa vyovyote vile. Na unajua sapoti inayozungumza, wengi wanaweza kufocus kwenye eneo la sadaka na nini. Sapoti inayozungumza kubwa ni kuwaombea, kuwapenda, kushirikiana nao katika kazi ya Mungu.
Kwanza tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunawapa ushirikiano mzuri kama watumishi wa Mungu, kwa sababu hii kazi kwa kweli ni wito. Zaidi ni kuwatia moyo na kuwa nao karibu, kuwaombea kwa kazi hii.